E bwana, karibu sana kutazama Kigongo Kikali. E bwana, movie inaanzia kuna binti mmoja mzuri anaoga mtoni, anatoa zake kiblauzi anatupa huko. Mwamba anamuona anasema alhamdulillah. Hii binti anastuka, anaona kuna mtu, we vipi, mbona umekuja huku? Ah, nimekuja kuoga bwana. Jamaa akiwa anajiamini kabisa. Unaogaje wakati unaona mimi ninaoga? Sasa kwa nini mimi napangiwa kwa masuala ya kuoga? Hiyo mimi hainihusu bwana. Hebu nenda zako bwana, mimi naoga. Mimi nakuja kuoga hapo hapo, siwezi kuondoka sehemu. Hivyo unajielewa kweli, unajitambua unachozungumza? Mwamba ndo kwanza anakazana kuvua nguo kwenda zake kuoga. Binti anajiuliza sasa hapa, anajiuliza huyu jamaa anataka kuja kunizagamua au anataka kuja kunishenyeta? Anajiuliza hapa. E bwana, cheki jamaa ashavua nguo hapo, huyo anaingia zake kwenye maji mzee, anajitupa mzee, kama anodi mzee, chowe haya, akaingia zake. Mambo haya kazama, kaibuka, oh, maji matamu sana. Anamwambia hivyo, wewe hebu kwa nini ukuwa una adabu? Kwa adabu ya nini? Mimi si nimekuja zangu kuoga bwana. Anasema, wewe wezekani mimi naoga hapo unakuja hujui kama mimi na wewe ni jinsi tofauti. Hiyo haina shida. Mimi nimekuja zangu kuoga na wewe unataka kuoga oga zako. Mimi siwezi kufanya kitu chochote. Hebu geuka huko, mimi nataka zangu nitoke kwenye maji, siwezi kuoga na mtu kama wewe. Akaniambia, sawa, kama una geuka bwana, mimi nataka zangu ni nani. Sawa, haina shida, haina shida. Haina shida, muone kwanza. Huyo demu huyo anatoka zake huyo. Bwana, chuma hiyo. Yaani chuma hiyo. Kashatoka akasema sasa huu bwege ngoja nimkomeshe. Akachukua nguo zake, jamaa anageuka, hey, mbona ameshika nguo zake? Wewe vipi wewe? Unataka kufanya nini nguo zangu? Sasa wewe unaifanya mjanja, unataka kuoga na mimi, sio unataka kunibaka. Sasa nataka nikuonyesha kwamba mimi mwenyewe jeuri kweli kweli na huwezi kunifanya kitu chochote. Sasa wewe binti vipi? Mimi ni sijakufanya chochote, nimeingia kwenye maji, umeniambia nifumbe macho, nimefumba. Mimi hiyo hainihusu. Kwa sababu wewe ungesubiri mimi nioge, afu then na wewe ndio uje kufari, uje kuoga. Unakujaje kuoga sema kwa mimi naoga? Anambia sasa mimi nataka nikuonyeshe. Usifanye hicho bwana, usiondoke na nguo zangu. Sikiliza wewe, usinajikuta jeuri, mimi jeuri zile nguo mwanangu akazitupa kwenye maji. Tena tena na bado natupa na hii. Katupa tena. Mama akasema kwa sababu wewe binti unajielewa kweli? Wewe binti vipi? Akaanza kumfuata kumkimbiza binti huyo, akasepa zake. Akaondoka zake huyo. Sasa huyo binti kumbe hii ni hoteli bwana. Na huyu mwamba amekuja, nadhani amekuja kuspendi kwenye hii hoteli hapa. Mara anakutana na meneja, vipi bwana? Sasa hivi kuna binti amenitupia nguo zangu kwenye maji kule. Yaani hapa yani sijui ana akili gani. Akamuita yule binti, vipi? Una mchezo gani? Mimi hamna tu, ilikuwa bahati mbaya. Hebu kamletee taulo kwanza. Wewe unamtupiaje mtu nani nguo kwenye maji? Wewe vipi wewe bwana? Binti sana. Inaonekana huyu binti anafanya kazi kwenye hii hoteli. Naona sehemu fulani hivi ya starehe starehe. Bwana samahani sana, samahani sana, usijali. Lakini huyu binti anaonekana ana tabia mbaya, kwa sababu sijui ana tabia gani. Usijali hawa bwana, dada zetu hawa sometimes wana mambo ya ajabu sana. Hamna shida. Yule binti akarudi. Akampa taulo. Jamaa kwa kujiamini mzee, haina shida kaka, unaweza ukajifuta ukaenda kwenye chumba chako na usijali, hapa ni sawa. Haina shida, mimi nitaenda kubadilisha nguo zangu nyingine. Umeona? Meneja pale akamwangalia akasema, sawa bwana. Wewe usije ukarudia tena kufanya mambo ya kijinga. Huyu ni mteja, sawa. Wewe usije kurudia kabisa. Na umwambie huyo, maana haelewi na hasikii kabisa. Anakuwa na mambo ya kijingajinga, mambo ya kiwakiwaki. Umeona? Anamwomba samahani, naomba nisamehe, sitarudia tena. Simama basi. Jamaa kama ameanza kuelewa mzigo hivi namna gani vipi, naomba nisamehe, mimi sirudi, usije kumwambia nitakuja kufukuzwa kazi na mimi kazi nimeambiwa. Tulia, usijali, mimi nishakusamehe na kuwa na amani kabisa ndani ya moyo wako, na wala usiwaze kitu kingine tofauti, sawa eh? Mwamba anaangalia huyu vipi, mbona kama atakosa. Na huyu mwamba ni meneja wa hii hoteli na ni mfanyakazi wa hii hoteli. Sasa uangaliaji wake bado sijauelewa na maana gani. Mbona kama ni mtu anaonekana kama ni mtu mwenye wivu fulani hivi. Umeona? Binti anambia basi haina shida, lakini nimevutiwa na ukarimu wake. Jamaa anarudi, vipi? Sawa. Anaambia binti, hebu nenda kafanya kazi, kuna kazi nyingi kama hivyo fulani hivi jamaa anaingiza pale. Basi anamruhusu wewe nenda. Binti kama na furaha furaha fulani. Yeah, haina shida, unaweza uka enjoy, yani unaweza ukafurahia na nini.
Maisha mengine yakaendelea, akamvuta hivi hivi, wewe ulikuwa unaongea ongea naye ni huyu jamaa, si unajua mimi ninakupenda. Sikiliza wewe, mimi wewe ni wa kwangu, wala sio wewe. Mimi sikupendi wewe, vipi meneja, mbona hivyo? Mimi ni mfanyakazi na wewe ni bosi wangu. Anambia hamna, mimi nakutaka wewe, mrembo sana, mzuri, afu kila siku unapenda kunikataa kataa, vipi wewe? Tulia, mimi nakuelewa. Akaanza pale kumpiga mabusu kwa lazima. Wewe vipi, unitaki? Nitakuja kuachisha nikaze, tulia hapa. Jamaa anatokea, wewe vipi, wewe vipi, vipi? Ah, jamaa anajistukia. Demu angalia, vipi, wako tatizo gani? Sipendi tabia yako. Demu anaondoka. Vipi, mbona unamshikashika mtoto wa kike bila ridhaa yake? Una matatizo gani? Ah, hamna tu, vitu vya kawaida, mimi hamna kitu chochote ambacho kinaendelea. Sio tabia nzuri. Jamaa anamwambia haina shida, usiwaze. Jamaa anaondoka zake. Shangaa, anapumua. Sema vipi? Ah, tunaonyeshwa binti huko zake. Eh, angalia huyu binti jamani, amejazia jamani, jamani, jamani. Eh, mambo hayo, mambo ya wanangu hapo. Wanangu kama ninawaona macho yote hapo kwenye nani. Jamaa ambia vipi? Demu alikuwa amemsopa kama amesikafanya, alijua mwamba wake manager. Unaendeleaje? Hali niko sawa. Nasema wewe ni mrembo sana. Na kawaida. Lakini ndio hivyo, nimekuja hapa nimetulia, nilikuwa napunga punga upepo kwa sababu niko sawa. Ah, na mimi pia nimefurahi kufahamiana na wewe, ni enjoy, nimependa kampani yako na ninatamani tuzidi kuwa karibu karibu ili maisha mengine yaendelee. Hamna shida, naona mazingira mazuri sana. Hivyo tamani, si unajua tena jademu kama najiumauma maneno hivi, mwamba naye anajitikisa kama kuna namna fulani wasema kama kuna vitu fulani vya amazing vinataka kutokea pale bwana. Akamwambia lakini unajua wewe ni mrembo sana, ni mzuri na natamani tuzidi kuwa karibu. Hebu sogea kwanza nikwambie kitu. Mimi nimetokea kukuelewa sana, nimetokea kukupenda. Yaani wewe ni mzuri jamani, usiseme hivyo kakaangu. Hata mimi nimekuwa jamaa akaanza kugonga romance pale, mwanangu anakula zake romance. Mwamba anatokea roho inamuuma kudadadeki, na alikuwa anampenda kishenzi. Mwamba akaendelea kujipigia zake denda pale. Jamaa roho inamuuma sana. Wanaangalia kwa mahaba, wanaonekana wamependana sana. Hata dem naye amevutiwa na yeye, anamwangalia anamwambia jamani, mimi nimekupenda sana, nimevutiwa, natamani yani, da, sio nisemeje. Kwa hivyo wewe usijali, yani mimi nitakufanyia kila kitu ambacho unahitaji na nakuhakikishia kabisa nitakuondoa kwenye. Akamrudisha kwanza, akakula tena romance. Mwamba hatari, jamaa, mwamba anapenda mate huyu. Huyu kama Fido huyu. Sema hey, hey. Sawa, umenifurahisha sana. Mwamba anamwangalia anafurahi sana. Anasema huyu mtoto huyu chuma, mtoto fulani hivi. Au mtoto ukimwangalia chuma kweli, amejaza nyama. Cha kwanza amejaza nyama, cheki mafungu alivyotulia mwamba huyu hapa. Anaenda kumchukua na mkata kumbe ni manager yule. Wewe vipi, mbona unakuwa una adabu? Nisikilize wewe, uwezekani wewe yule jamaa unampa kisi kiurahisi afu mimi unanibania. Sasa hata kama nimempa, mimi nampenda yeye, sikupendi wewe. Sikilize, mimi ndio nakupenda. Alafu sasa sikiliza, nitakuja kukuachanisha kazi kwenye hii. Kwa nani? Wewe fanya unavyofanya, mimi sikupendi wewe, nampenda yule, na wala sina muda na wewe. Sikiliza wewe. Akamtolea funguo. Sasa hii wewe utaona. Wewe si unajifanya kwamba wewe mkaidi, wewe unipendi mimi hapa na meneja. Sasa nitafanya lolote imradi hapa kazi uache, na utaachishwa kazi na nitakufukuza, lazima nikuchonge. Hapo unanikosea, unanifanyia makosa, huwezi kunipakia mimi moyo wangu. Umeona hii mimi naondoka nayo. Na nikiondoka nayo na utakuja kuniambia tulia basi, kama unataka mimi nikupe. Mimi nimekwambia sikupende na sitaki unishike. Jamani, hilo swala haliwezekani, lazima utoke na mimi. Mimi nimekwambia nakupenda na kuelewa. Wewe mwanamke mbona bichi sana eh? Sikiliza wewe, mimi nataka nikushenyete. Mwanamke huyo kampiga kifuti cha babu, yani cha kwenye nyungu nyu. Yaani tunasema nyungu nyu, akakimbia zake. Tunaona mwanamke anaendelea na kazi zake kukagua kagua maua na nini, kusafisha mazingira. Mambo anakuja na anastuka. Alizani yule mwamba meneja, kumbe jamaa yake. Oh, anaambia samahani, samahani, yule mjinga yule, maana mjinga akinikuta ananishikashika bila ridhaa yangu. Vipi, unaendeleaje?
Ah, mimi niko poa. Hivi yule mwamba mbona kama anakuonea sana? Vipi? Ah, mimi hata sijui, maana kipenzi, maana nini, mimi simtaki, mimi simpendi. Ambia usijali, haya matatizo yatakwisha tu. Yaani huyu mwamba huyu, wewe mimi nakwambia haya matatizo yatakwisha kabisa, hakuna chochote ambacho atakuja kufanya. Nitashukuru kama utasaidia haya matatizo yakwisha, lakini ndio hivyo, haina shida. Ila tambua kwamba mimi nakuelewa sana. Yaani cha msingi kwamba mimi nakupenda na nakukubali na nakuheshimu na nahitaji kwenye mahusiano yetu tufike mbali. Huyu jamani, mimi nafurahi sana, mbona mkarimu sana. Wewe usijali, yaani mimi nikiongea kitu waga nakitekeleza. Na wewe ni mpenzi wangu, lazima nifanye kile kitu ambacho wewe unapenda. Jamani, asante sana. Sijategemea kama nitakuja kukutana na mtu kama wewe, mtu mstaarabu, mtu ambaye unapenda watu, mtu ambaye mkarimu, mwenye utu. Haina shida, hilo swala haina shida, na mimi nitafanya michakato aina yoyote ile mradi hapo utoke uende kufanya kazi sehemu nyingine, au ikiwezekana huyu meneja wako huyu nimfanye mpango atoke yeye, wewe ubaki hapo. Kwa hiyo yani usiwe na wasiwasi kabisa, mimi nakupenda na nakuahidi tutafika mbali na tutafunga ndoa na nini vitu kama hivyo. Yani Binti anamwambia asante sana, nashukuru. Na hivyo akaenda kupiga pale story na nini, kufarijiana baadhi ya vitu vichache na nini. Story alizidi kuwa mengi, wenyewe wanaonekana watu ambao wanapendana. Unajua mkipendana bwana, yani mioyo yenyewe inazungumza, yani machoni mnavyozungumza unakuwa kuna ukarimu fulani. Mara ghafla anakuja yule mwamba. Wewe vipi, mbona unakaa na mfanyakazi? Afu wewe nishakuona unamnyanyasa sana huyo binti. Kwani unataka nini? Anambia huyu binti ana kazi, anatakiwa afanye kazi. Afu wewe unamuongelesha ongelesha. Kwani tatizo nini? Tatizo nini? Yaani kwamba wewe unataka nini? Anambia kwamba wewe mwamba, yani hii sehemu huyu anatakiwa kufanya kazi. Haina shida, wewe acha mimi niende nikaongee na bosi wako. Haina shida. Mwamba anaondoka. Demu anaonekana anampenda sana mshikaji. Nakata pale inaisha, nakaa siku nyingine. Mwamba anamshika. Afu wewe mwanangu vipi wewe? Wewe demu unakuwa na mambo. Yaani wewe demu wewe unanichukuliaje mimi? Alafu unataka mimi uniachishe kazi. Yaani mimi nakupenda, alafu unichongea kwa mwamba nenda kunichongea kwa bosi, alafu unaonekana kama sasa mimi sikiliza, mimi lazima nitake mambo. Ambia wewe vipi? Mbona unapenda kumshika demu? Mbona unapenda kumsumbua sumbua? Wewe sikiliza, huyu ni mwanamke wangu. Na usisubutu tena kumshika. Unasemaje? Huyu ni mimi mwanamke wangu mimi. Na usitaki tena nione unamshikashika vibaya. Na huyu na nimekusemea kwa bosi wako, na ukiendelea na ujinga ujinga wako nitakufukuzisha kazi. Ah, maana unapata amani. Akirudia tena niambie tunamfukuzisha kazi mjinga yule. Wewe usijali, yule hawezi kufanya kitu chochote. Mimi nishakuahidi utaishi maisha mazuri hapa, hakuna ambacho atakufanya. Mwamba akaendelea kumfariji demu pale, demu alifurahi na nini vitu kama hivyo, akaenjoy, akazidi kujisikia vizuri. Kwa hiyo jamani, tujifunze kitu kimoja, mapenzi hayalazimishwi. Yaani mapenzi lazima mtu akupende, mpendane. Usimlazimishe mtoto watu akupende kwa vile wewe una cheo fulani, basi wewe ni mkubwa, basi ukamlazimisha mtu akupende na nini na nini, ukamfanyia vituko, labda umfukuzishe kazi kwa ajili ya mapenzi. Hapana. Mpende akupende mwenyewe, sio unaanza oh nitakufukuzisha kazi sio kwa vile kiongozi. Hapana, vitu kama hivyo havitakiwi. Kwa hiyo jamaa walipendana sana na waonekana hisia zao zimegonga kunako. Unajua mkipendana bwana, kama romance mnanasa. Kwa hiyo usisahau subscribe Eddie Breeze channel.